Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi chetu, kipindi pendwa ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho kinakujia muda kama huu, na mimi ndugu yako nikisimulia na kuweza kukuandalia, na kwa jina naitwa Sheikh Salim Qasim Qahtani. Kinakujia kipindi hichi kwa kupitia channel yetu ya Kishki TV. Biidhnillahi taala, leo tukiwa tunazungumzia tukio la siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwezi 10. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anatoka Madina akielekea Makka. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam siku kama ya leo ndiyo alitoka Madina akielekea Makka. Kwa nini kwenda kufanya fathi? Ilikuwa mwaka wa 8. Safari ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ya kutoka Madina kuelekea Makka alianza siku kama ya leo kuelekea Makka, kilomita karibu 500, 500 takriban kilomita akizikata Mtume wa Mwenyezi Mungu na masahabi kuelekea Makkah al-Mukarrama, na lengo ni katika sababu kwenda kufanya fathi ya mji wa Makka. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akaingia Makka na kufanya fathi siku ya mwezi 20 kama tutakavyotaja biidhnillahi taala. Kwa leo ndani ya masiku karibu 10 alikuwa yuko njiani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwezi 20 Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiyo akawa ameingia, kwa sababu kwa leo kama aliondoka mwezi 10 kutoka Madina akielekea Makka, manake karibu wiki nzima ilimalizika akiwa yuko njiani, na ni mwendo wa kilomita 500 takriban. Kwa leo siku kama ya leo katika mwezi 10 Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo alitoka Madina akielekea Makka kwa ajili ya kwenda kufanya ufunguzi na kuweza kuifanya Makka iwe katika mikono ya Waislamu. Na ndio maana tukasema kwamba aya nyingi ambazo zimekuja kuzungumzia fath, basi ni fathu Makka. Qala Allahu Ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina, hii ni fathu Makka. Au vile vile idha jaa nasrullahi wal fathu, hii ni fathu Makka. Jaid, katika jambo jingine la pili ambalo tunaweza kulisoma katika kipindi hichi ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kutokea jambo la msiba mkubwa. Ilikuwa siku kama ya leo, nao ndio siku alipoondokewa na kipenzi chake Mama Khadija bintu Khuwailid radhiallahu ta'ala anha. Siku kama ya leo mwezi 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla Mtume kuhama Makka kwenda Madina kwa muda wa miaka 3, anaondokewa na kipenzi chake Mama Khadija bintu Khuwailid radhiallahu ta'ala anha, mwanamke bora duniani. Bali ndugu yangu mtazamaji, wallahi ninapozungumzia historia ya Mama Khadija nazungumzia kile kipindi Mama Khadija ni mgonjwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu haendi mbali, alikuwa karibu naye akimuuguza. Alimuuguza mpaka siku anakufa, Mtume yuko ubavuni kwa mkewe. Bali ndugu yangu mtazamaji, kama nitakupelekea namna gani Mama Khadija anakufa mpaka maneno yake ya mwisho amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika baadhi ya riwaya mbalimbali, Mama Khadija akiwa amejilaza, akiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu yupo ubavuni mwake, na ilikuwa sababu ya kifo kama wanavyosema ulama katika historia ni sababu ya maradhi ya njaa. Kipindi kile wamewekwa kando, wametengwa, wamewekewa vikwazo vya kiuchumi, hawezi kupata chakula, hawezi kuuza, hawezi kununua. Kwa leo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam Alipata dhiki na mkewe na Mama Khadija, umri umeshaenda mpaka vinaondolewa vile vikwazo. Mama Khadija hali yake ikawa sio nzuri. Kwa hiyo amelala pale, Mtume wa Mwenyezi Mungu akimbashiria Mama Khadija baadhi ya vile vitu alivyokuwa navyo mbele ya Allah. Akamwambia, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nina vitu gani mbele ya Allah? Akamwambia, laki kadha, kwa Allah wewe una kitu fulani, laki kadha una kitu fulani, laki kadha. Asema kawa anasikiliza yale maneno kwa huku anafumba macho kama kusikilizia mwili. Fumbua na muangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam, maumivu yakiwa makali ufumba macho. Mwisho Mama Khadija alipotajiwa vitu kadhaa wa kadhaa ndani ya janna, akamwambia, ya Rasulullah, nahisi nakufa, kwa hiyo nakuachia watoto. Allahu akbar, nakuachia watoto ya Rasulullah. Mzigo mkubwa, achiwa watoto na wengine bado wadogo, akiachiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alipatwa na huzuni kubwa sana, mpaka ule mwaka wa kifo cha Mama Khadija kwamba ni mwaka wa huzuni. Pamoja wanachuoni wa historia wengine wanakataa, asema jambo hili hamna, hakuna salaf aliyotangulia akasema hivi. Huu umekuja kutajwa na wanachuoni waliochelewa wa mwisho mwisho, lakini katika vitabu vya historia kwamba huu ni mwaka wa huzuni, ili jambo ilikuwa halipo. Kwa leo Mama Khadija alikufa siku kama ya leo ya mwezi 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanasema ilikuwa ni baada 10 sinin min al-bi'tha an-nabawiyya, ilikuwa ni baada ya miaka 10 ya tangu mtume apewe utume. Ilikuwa ni sawasawa na mwaka 620 miladia. Alikufa mwanamke bora Khadija binti Khuwailid radhiallahu ta'ala anha. Vile vile katika baadhi ya matukio mengine ambayo yanaonekana ni matukio makubwa ambayo tunaweza kuyasoma katika siku yetu ya leo ni tukio la Maktal al-Walid ibn Muawiya, kuuawa kiongozi anaitwa Walid ibn Muawiya. Ilikuwa mwezi 10 siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni mwaka 133 Hijiria, ambayo ni sawasawa na tarehe 21 ambayo ilikuwa ni April, sawasawa mwaka 750 miladia. Aliuawa huyu kiongozi wa Bani Umayya anaitwa Al-Walid bin Muawiya. Ndugu yangu mtazamaji, bila shaka kwa haya ambayo tumeweza kuyataja ndio ambao wamechukua vichwa vya habari katika matukio makubwa ambayo yalijitokeza siku kama ya leo. Mojawapo ni Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka Madina kuelekea Makka kwa ajili ya kwenda kufungua msikiti wa Makkah al-Mukarrama, Baitullah al-Haram, ambao ilikuwa ni Januari ya mwezi mosi. Vile vile ilikuwa ni tarehe 1 ya Januari ambayo ilikuwa ni sawasawa mwaka 630 miladia. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoka Madina akielekea Makka kwenda kuifungua. Lakini katika tukio ambalo limechukua katika vichwa vya habari katika matukio siku kama ya leo ni kifo cha Mama Khadija binti Khuwailid, ambaye ilikuwa mshauri mzuri wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa mfadhili mkubwa wa kuweza kusapoti harakati za da'wa. Khadija binti Khuwailid. Nikimtaja Khadija namtaja Khadija mwanamke ambaye Makuraishi, pamoja ilikuwa ni kipindi cha uchafu, wenyewe ilikuwa wakimuita almar'atu tahira, mwanamke msafi. Aliitwa msafi kwenye mujtama ambao ulikuwa ni mchafu, na ndio maana sishangai Allah kujalia kwa hekima yake aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija binti Khuwailid, mwanamke ambaye zilikuja salamu na Jibril, akaambiwa Jibril amwambie Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anamsalimia Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ambaye Mtume wa Mwenyezi Mungu akimtaja yale mazuri yake, wasema ilikuwa hachoki, yani jinsi anavyompenda, anavyotaja mazuri ya Mama Khadija, ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu hachoki, mpaka sema Mama Aisha, hakuna mwanamke nilimuonea wivu zaidi ya Khadija, japo hatujakutana, lakini Vile Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyomtaja kwa mazuri yake, mwanamke wa kipekee Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Watukufu watazamaji, fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo ndiyo aliondoka mwanamke ambaye ilikuwa ni wa kipekee, si mwanamke tu bali alikuwa ni mfadhili mkubwa wa harakati za dawa. Ilikuwa biashara yake, mali yake aliitoa yote kwa ajili ya Mtume wa Mwenyezi Mungu imtumikie, ifanye kazi ya dawa. Wanasema wanachuoni, alam yajidika yatiman faawa, kwamba Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe ni yatima akakupa makazi, lakini akakukuta wewe ni maskini faaghna, akakutajirisha. Sema alikutajirisha kama wanavyosema wanachuoni kwa kupitia mali ya Mama Khadija. Ilikuwa mali ya Mama Khadija kama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Qur'ani inasema kwamba alikuta yatima akakutajirisha. Sema ukiangalia utajiri wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi uliotajwa hapa, wanasema ulama tafsir, kama sio wote, lakini baadhi yao wanasema alikutajirisha kwa kupitia mali ya mkeo Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ndugu yangu mtazamaji, tufikie tamati ya kipindi chetu hichi, tukutane biidhnillahi ta'ala kwenye kipindi kingine. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.